Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, nimeomba tena nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi kuangazia mambo ya hili janga la corona. Tulipoanza kule mwanzo mwezi wa 3 wa 4, nafikiri tulisimama hapa hapa tukaelezea, Ustadh Kasim kaelezea upande wa dini yetu, na sisi tukaja tukaelezea vile hali ilivyo, na sasa tumeonelea vile hali haiko mzuri, ni vizuri pia tuzungumze, kwani kila mtu ana jukumu, na mimi pia wanaona niko na jukumu la kuwaelezea vile hali ilivyo, na kama sitofanya hivyo huenda basi kule mbele nikaulizwa kwa nini hukuwaelezea ndugu zako, pengine huenda ukaokoa maisha ya mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nasimama kama jukumu langu kuwaelezea hali halisi ya janga la corona. Na kabla sijaanza, ningeomba kuona kwa mkono ni nani akubali kuwa corona iko. Mimi nasema iko. Wale wasema iko wainue mkono. Haya. Wale ambao hakuna pia wainue mkono. Wanasema hakuna corona. Nani asema hakuna? Wako ambao wakuinua, pengine wako katikati, hawajui iko ama hawajui hakuna. Lakini mimi na wale walioinua mikono tunasema iko. Na kabla sijaendelea kusema yale ambayo nimeyapanga kuyazungumza, nataka kuwafahamisha tu katika maratibu wa msikiti huu wawili sahihi wako na corona. Maratibu wawili, tena maratibu wa nguvu, na nimezungumza na wao na nikawaambia wakae nyumbani. Hiyo ni dalili moja kwa iko, na sio iko kwa dalili kwa mtu akohoa, ana homa, ana hivi. Wamepima na wakaonekana wako na corona. Jana tu jioni mimi nilichelewa, sikuswali isha hapa, lakini nikitoka pale ikiwa narudi, kumbe alikuwa ananingojea. Akasema, bwana, nimepewa majibu yangu na nimeambiwa niko na corona. Swali la kwanza nilomuuliza, kwa nini ulienda msikitini? Akasema majibu yenyewe nimetumiwa nikiwa msikitini. Hii inamaanisha ndani ya msikiti wa Mulla athari za corona ziko tayari, na kama hatutatukua hatua ama ile miendeko ambayo imewekwa, basi huenda sisi sote pia tukapata corona. Sisemi nawatisha, lakini hiyo ndio hali halisi. Na inshallah ikiwa yule mmoja katika wale wawili atakubali, atakuja hapa tutasema atestify kwa ni kweli mimi nilikuwa na hiyo corona. Kitu cha pili, nikiwa kazini kuwaonesha tu corona iko. Siku moja mgonjwa akaja akawa ananielezea yale mambo yake yalivyo. Kila kizungumza pumzi zake zinakatika katikati. Anaambia daktari, mimi niliugua corona. So mimi nikasema wacha ni mkejeli kidogo. Wajua sisi wengi tunasema hakuna. Akanambia mimi niliugua corona. Nikamwambia kwani corona iko? Akasema daktari, huwezi kujua iko mpaka ikushike ndo utajua iko. Na inshallah sisi hatutaki tufike hapo penye kutushika ndo tujue corona iko. Afadhali tujue corona iko na sisi bado tungali tuko na afya zetu. Inshallah hao waliopatikana Mungu awape shifa ya haraka inshallah, na awafanyie sahali. Na sisi ambao bado hatujapatikana Mungu atuhifadhi na tusifike kule ambako wengine wamefika. Kama nimesema, inshallah dakika 5 ama 10 tutakuwa tumemaliza haya mambo, lakini ni muhimu ili kila mtu afahamu kuhusu hili janga la corona. Nitaongelea kuhusu takwimu ama data zile ambazo ziko mwezi wa 10 mpaka hapa sasa hii leo tarehe 13, 12 leo. Wanasema Mombasa kuanzia time ile mpaka hapo watu 812 wameugua corona. Katika hao 60% ni wanaume na 40 ni wanawake. Katika hao 800 basi 70% ni Waislamu. 70% katika hao 812 ni Waislamu. Kwa nini ni Waislamu? Hapo lazima tuulize ile maisha vile sisi tunavokaa Tukifiliwa, tukienda matangani, tukienda kuzikani, tukija msikitini, hiyo nana naendelea zote, ile social life ambayo sisi tuko nayo, nafikiri ndio inachangia sisi tuugue wengi kushinda wale wengine wetu. Tarehe 10 juzi 182 Mombasa watu waliugua corona ama walipatikana wako na corona. Katika hapo 69 Mvita, wodi ya Mvita, na 28 huku Nyali, Kongowea, Mkomani huku Nyali, Kongowea ndo sisi. Tena yaonesha hii corona bado iko kwetu. 29 si hesabu ndogo kutokana na ile vipimo ambavyo vimepimwa. Kwa hivyo corona bado tuko nayo sisi. Mwezi huo wa 10 mpaka hapo jana kufika hiyo tarehe 10 ambayo ndo nimechukua data zake, watu 102 wamekufa. Watu 102 wamekufa, wawili wakiwa ni wauguzi, yani madaktari, ikiwa ni nasi, daktari, lab, watu wanaofanya kazi hospitali, wawili ndo walikufa. Umri ambayo mpaka sasa kuanzia mwezi wa 3 mpaka sasa, umri gani umeonekana ndo waugua zaidi? Kuanzia miaka 30 mpaka 55. Hao ndo wanaugua sana na ndio wamepatikana sana. Japokuwa kuanzia mtoto wa miezi 3 mpaka mzee wa miaka 89 wamerekodiwa wote hao wamepata virusi vya corona. Miujiza ambayo iko ulimwenguni mpaka leo ni kwa nini watoto hawashikwi na corona, na washikwapo inakuwa haiwi kama watu wazima. Najua wengi hamjapeleleza hilo, lakini sasa liangalieni, mtaona mara nyingi watoto hawaugui, na wakiugua ukisema mimi sisikii testi ama sisikii ile ladha, sisikii hivi na kohoa ama mafua, hawaendi mbali, hiyo hiyo mafua nini washatulia. Kina sisi ndo tuaenda mbele ICU mpaka tuamalizika, wale ambao siku zao zimefika. Watoto mpaka leo haijajulikana ni kwa nini. Ikiwa hawashikwi, kwa nini wakatazwa kuja misikitini? Kwa nini wakatazwa wasende maskuli na wao hawashikwi? Research inaonesha watoto they are good carriers, wao wanachukua corona vizuri sana na wanaipeleka kwa baba, mama, babu, bibi kule nyumbani, lakini wao wenyewe wako sawa. Chunguzeni mtaona hakuna mtoto amesikia mpelekwa ICU mpaka leo kwa corona. Kwa mambo mengine hatujui, lakini kwa corona hakuna mtoto alishapelekwa ICU. Kwa hivyo wao hawaugui, lakini wachukua vizuri sana ile corona. Ndio wakaambiwa nao wakae nyumbani kunini? Kuokoa wale wazee ambao wako nyumbani. Tuje kwa takwimu ya watu ambao wako kwenye vyumba vya hali mahututi, wale ICU pale ni wangapi? Hii tu Oktoba mpaka hapa mwezi wa 10, wacha hizo za nyuma huko, watu 59 wako ICU ama chumba cha mahatuti hicho. 8 maskini wako katika hali ile ya mwisho, yani hali mbaya sana, hao 8. 59 wako hapo ndani, hujui nani mwingine ataunga wale 8. Hiyo ndo hali ya corona ambayo iko mpaka sasa. Vitu ambavyo wengi wetu vatuvunja moyo katika kupambana na haya mambo ya corona, moja ni ufisadi kwa serikali. Sisi twakazana, mabiashara yamefungwa, watu wamekosa makazi, watu hawaendi maskuli, yani ukiangalia kila mahali misikiti imefungwa, watoto hawasomi madrasa, kila kitu kimeharibika. Na wao kule juu wakipata pesa wazifisidi. Wanasiasa, sisi ukuvaa barakoa washikwa, hujaweka mtungi wako wa maji nje utashikwa. Yani ukiangalia kila kitu kiko, lakini mwisho usiseme yule mwanasiasa, serikali ufisadi. Ile wakati wewe utachukuliwa upelekwe hospitali na kisha upelekwe ICU, pale ndo utajua ni kumbe nilikuwa ni mimi peke yangu, si mwanasiasa wala si serikali. Kwa hivyo mimi naongelea Sisi tuokoe maisha yetu na tusiangalie wale wengine wanafanya nini, vitu gani, taratibu gani tunafaa tufuate. Tufuateni kwa ajili ya maslahi yetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya afya zetu, sio kwa ajili ya wao. Wao washatupa mwongozo, wao wafanye vile wanavyotaka, lakini sisi tufuateni yale maagizo ili tuokoe maisha yetu. Corona ni ghali sana kuitibu, Mungu asitujalie, lakini ukiwa nyumbani uitishe ambulance, ambulance tu, hujapewa oksijeni, hujapewa panadoli, hujapewa chochote, is 20,000 ikutoe pale ulipo ikupeleke hospitali, hujafanya chochote wewe. Na wewe asubuhi watafuta kununua mkate, shilingi 20 ununue mkate. Wewe watafuta 50 ya kupandia matatu, kisha unaambiwa lipa shilingi 20,000 ikutoe pale nyumbani kwako ikupeleke hospitali. Na wewe hapo wapumua vibaya, wahitaji na oksijeni haja kuchaji. Ukitaka kulazwa hospitali hizi za binafsi lazima ukuwe na 200,000. Wengine washapandisha vile wateja wamekuwa wengi, wamefika 300,000. Hospitali zingine 100,000. Hiyo ndo ya rahisi. Ukienda jenerali ndo wasema waenda pale kufa kabisa, kwa sababu upati nafasi. Zimejaa, zimejaa. Watu wanakaa kwenye matenti wakingoja nafasi ya kule ndani waingie. Hii ndo hali ilivyo. Wale ambao hawatembei, hawavuki, hawafiki hospitali, lakini hii ndo hali halisi ilivyo. Kwa hivyo kuchukua tahadhari ni kitu muhimu kuliko kutibu. Kutibu ni gharama, lakini kuchukua tahadhari, wewe kuvaa maski tu hii siku hizi hata shilingi 20 mtu yapata. Na ukitumia vizuri waweza kutumia hiyo moja, sisemi uiregelee, lakini waweza kuitumia hiyo kwa sababu lese waja kuswali tu, watumia tama kuswali wavaa, tatumia hata wiki moja na bado waiona iko mzuri. Kwa nini mtu asifanye hivyo? Ungojee, unazo utatumia, huna ufanyiwe mchango. Kwa nini iwe hivyo? Kwa hivyo corona ni ghali kuitibu. Tuchukueni tahadhari kabla hatujafika kwenye kutibu. Mapendekezo ambayo naona ni vizuri tuyafikirie ama tuyafuate. Wajua wakati ule wao walikuja serikali wakatulazimisha, wakatuletea vikwazo vao, lazima ufunge msikiti, tukafunga, lazima weke matanki tuoshe mikono, tukaweka. Baadaye wakafungua, mambo yalikuwa mazuri, lakini sasa yamerudi, bado wametuacha. Sisi wenyewe tujipange sasa, tusingoje kupangwa. Tukingoja kupangwa tutaona mmoja mmoja wetu anaanza kupotea hapa. Kwa hivyo mimi napendelea, na kamati ya msikiti inaweza kuamua wenyewe vile wanavyotaka, lakini kwa upande wangu mimi nasema ikiwezekana watu wote, wajua sote hapa ni watu wamoja, sote tukija twajuana, sote ni sisi kwa sisi. Mgeni atakuja ni mmoja wawili hapa. Kama vile ustadhi siku moja hapa alisema, una jukumu wewe ya kumlinda mwenzako. Waona wakohoa, kwa nini uende msikitini? Waona mwili wako moto, kwa nini uende msikitini? Wewe una mafua, kwa nini uende msikitini? Swali nyumbani, wenyewe washatoa fatwa zao, ukimaliza rudi. Kwa nini ulete hapa? Sasa wewe fikiria hao wawili hao ambao tumesema sasa wako nyumbani, wameambukiza watu wangapi hapa ndani? Mpaka jana ameswali isha hapa. Watu wangapi sasa wako na corona? Corona ziko hapa, kila mtu hapa twazikanyaga, twasujudu nazo hapa, twafanya kila kitu. Na ziko hapa hapa. Wajua mtu wa corona akitembea hapa, inatakana hii mali iwe fumigate, itiwe ile maklorini, itiwe nini, mpaka ihakikishe pale pale pamekuwa pasafi. Hapa tufanye hivyo. Kwa hivyo athari zote ziko hapa. Kwa nini wewe uje msikitini usivae maski? Kwa nini waumiza afya yako? Kwa nini ujijali wewe? Kwa nini uwajali wale wazazi, vinyanya, mababu wako nyumbani? Kwa nini uwajali? Na kama mujui corona kwa sasa hivi hakuna mtu haijamgusa. Kama si wewe, kama si nyumba yako, je jirani yako. Kama si wewe ni upande wa mjombako. Lazima kuna mtu alipata. Hivyo ndo research inavyosema. Mpaka sasa kila mtu ameguswa. Kama si wewe binafsi, basi familia yako imeguswa. Na kama si familia yako, jirani yako.
Na sisi hapa tutasema watu wa msikitini. Sasa kama hao wawili ni maratibu hapa, si ni ndugu zetu hao? Tumeguswa tukuguswa? Tumeguswa. Kwa hivyo ni jukumu letu sote kuhakikisha tunajilinda sisi na tunawalinda na wengine. Mimi napendekeza tuwe tukivaa mask tukija kuswali. Maratibu ama komiti ya msikiti itaamua vile itakavyofanya. Wakiona ni sawa tufanyeni sawa, lakini kila mtu achukue jukumu ni lake. Kitu cha pili, kama vile mwanzo tulivyoambiwa ilipoanza kufunguliwa misikiti, watu wasikae sana misikitini. Tuwe na muda kiasi, tunakaa tukimaliza twatoka, kwa sababu hapa ndani tayari kuna virusi. Ustadhi atatoa fatwa tukae tusikae, lakini mimi naona watu wapunguze muda wa kukaa msikitini. Kisha mambo ya kutawadha, wajua pale ndo mara nyingi unapata huyu anashika, huyu anashika. Ikiwa unaweza tafadhali tawadha nyumbani. Nafikiri ustadhi ni sunna kutawadha nyumbani kushinda kuja kutawadha msikitini. Kwa hivyo tupateni hizo thawabu kwa sababu ya hii corona pia. Wale ambao hawawezi basi waje, watakuwa ni wale wale wachache. Na wewe pengine katikati umeharibikiwa nini, utatawadha pia, lakini ikiwezekana sote tujaribuni tutawadheni nyumbani, tukija msikitini we tuko sawa. Na baadaye pia kamati iweke sabuni za watu waoshe mikono, wakitoka choni wanaosha mikono. Sabuni ndio mambo yote. Hata ukamshika mtu mwenye corona, lakini ukiosha na sabuni ushazitoa kila kitu, kushinda hata zile alcohol sanitizer. Kitu chengine, wale wenye alama za corona, mtu ajisikia wakohoa, wameanza kukohoa, wakabwa wakabwa koa hapa, usikii ladha ya chakula, mafua, tafadhali kaa nyumbani. Ukisha kupoa njoo zako msikitini. Msikiti huko na inshallah utajengwa zaidi pale. Kwa hivyo utaendelea kuswali, lakini ukitaka kuja uumize na wengine na wewe mwenyewe uumie zaidi, utakosa kuona hata ile mengine atakayokuja. Kwa hivyo jilinde wewe, utulinde na sisi. Wale wenye magonjwa, una sukari, una pressure, una moyo, una kansa, una ukimwi, yani yale magonjwa makubwa makubwa yale, ukiweza tafadhali swali nyumbani. Ikiwa wataka Ijumaa pengine uje umejifunga funga vizuri sawa, lakini pia hata hiyo Ijumaa ikiwezekana pia, kwa sababu hawa watu hao ndo wako kwenye hatari zaidi. Kikikupita tu kirusi namna kisha kuingia wewe kusha. Kwa hivyo jilinde ili tuwe na wewe uko mbele. Na Mungu asikujalie ikiwa mtu yote amepatikana ameona namna hiyo, basi tafuta matibabu kwa haraka iwezekanavyo. Nafikiri haya ndo mambo nilikuwa nimepanga na nimeona nina jukumu ya kuwaeleza. Pengine huenda nimejaribu kuzungumza na wawili watatu na waona, mbona wewe uvai mask bwana, mbona wewe hivi, na mashallah watu wengi walikuwa baada ya kuzungumza nao wanavaa, wanakuja msikitini wanavaa. Hiyo ni kitu kizuri. Ustadhi pia mashallah kila Ijumaa kila kisimama anazungumza, lakini wengine bado walikuwa na kitu kinachonishangaza, wazee pia saa nyingine unawaona wanakuja bila mask, na wao wanajua sisi ndio tuko hatarini. Kwa hivyo ndugu zanguni, tafadhalini tujaribuni tuvae mask, hususa wewe sema kama wewe hujijali basi mimi nimlinde mwenzangu. Vaa ile maski kumlinda ule mwenzako, sio wewe mwenyewe. Wewe tunajua una nguvu, corona itakuogopa, itakufanya utakavyo, hakuna shida, lakini tulinde sisi ambao sisi tuiogopa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.